Tunaposema bandari imeuzwa, je, ni kweli imeuzwa? Kile kiambatisho kimeeleza maeneo ya mahusiano kwa mujibu wa ile ibara ya 4, ni kwenye gati ngapi, kati ya ngapi, hizo zinazobaki ni zipi? Je, hata IGA inapoongelea hivyo, je, inamaanisha huo ndio mkataba hao wanakuja kuendelezaje? Maneno development, manage, operate, je, yamepewa tafasiri kwenye hii IGA? Baki kuna tafasiri, lakini kwenye itakapokuja ile mikataba yenyewe yenye kutaja muda na nini kifanyike. Kwanza, mara nyingi mwenye specifications ya mahitaji, need assessment, anayetoa ni nani? Si muhitaji. Na hiyo proposal ndio imeelezwa kuanzia nafikiri hasa vizuri kwenye ile ibara ya 5, kwamba sisi kupitia of course wakala wetu au mtekelezaji wa makubaliano haya katika sisi ni TPA. Sasa walitaka nani atekeleze? Tuseme mamlaka ya simu, wakati kuna mamlaka yetu ya bandari ambaye ndio mwenye dhamana pale. Kwa hiyo TPA ataletewa zile proposal na wizara husika kwa mahitaji yetu tunayohitaji. Numberless. Kipaumbele, maeneo ya kipaumbele ya mashirikiano yametajwa pale. Kwa hiyo maana yake checklist lazima iwe complied, yani itoshelezwe, ndio mnakwenda hatua mbali. Na muda ambao ulikuwa kujadiliana, kuingia majadiliano ya yale ambayo yatakubalika. Sasa kwa mfano kama tarehe 10 ndio bunge limeridhia. Sasa ndio maana mimi nilifurahi, nimemwacknowledge hata yule mwanasheria wa wizara kwa sababu amesema mpaka sasa TPA haijaingia makubaliano, yani mkataba wowote na DP World. Kwa nini? Muda wake haujafika. Lakini kama kuna kushindwana napo, framework imeshawekwa. Na tangu mwanzo kwenye preamble imetajwa mikataba HGA project agreement itakayokuja kuingiwa, au kadiri wamefanya vizuri wanaweza kuongezewa, lakini haizuii sisi kuweka specification tunazozihitaji. After all, mimi nimedodosa hivi, kuna Watanzania wangapi waliopo wame float, yani walijitokeza kuwekeza kama mbadala? Mpaka sasa sijapata.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.